Na mambo matano ya kufanya ukiona mwanaume ameanza kukuchoka swala la faragha. Ni muhimu sana kujua kwamba huwa inatokea mwanaume anaanza kutoka mwanamke kama mpo mahusiano au kama mpo katika ndoa, hususan mahusiano yale ya kuishi pamoja. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo huwa inatokea mwanaume kuanza kumchoka baada ya kuishi na mwanamke kwa muda mrefu. Kwa hiyo endapo kama utaona mwanaume ameanza kukuchoka, basi ni muhimu sana kufanya mambo haya matano, yatafanya mwanaume aendelee kukupenda na pia katika swala faragha awe ni mzuri katika swala faragha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa kufanya mambo haya matano endapo kama utaona mwanaume ameanza kukuchoka. Jambo la kwanza, anza kuvaa nguo za vishawishi, mfano kabati na kihifadhi maziwa, yaani inamaanisha chupi, vaa chupi nzuri na pia vaa sindilia nzuri ambayo itamfanya mwanaume aweze kuona kwamba umeanza kubadilika. Na pia jambo lingine, anza kujirembua sura yako. Kama ulikuwa hujirembui, basi hakikisha unaanza kujirembua sura yako. Hii pia itamfanya mwanaume aanze kushawishika kukupenda zaidi. Kwa hiyo pia itafanya mwanaume akuone ni mpya kila wakati. Na pia jambo lingine, kama ulikuwa unavaa magauni, anza kuvaa suruali, au kama ulikuwa unavaa magauni, vaa suruali. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo endapo kama utalitumia, basi itapelekea mwanaume kukupenda au kukuona kama ni mpya kila siku. Na pia jambo lingine, tumia macho yako kuyalegeza au sauti yako kuilegeza, hata mwili kuulegeza unapokuwa unazungumza na mumeo. Mumeo atakuona ni mpya kila wakati. Hii ni kwa sababu ataona kwamba unapokuwa unaongea naye unatumia mahaba zaidi. Kwa hiyo ni jambo la msingi la kuweza kutumia. Mara moja moja anamtoa mumeo out kwenda kunyanduana, iwe gesti au hotelini. Hii pia itamfanya mwanaume kukuona kwamba ni mpya kila siku, kwa sababu endapo kama utazoesha kila siku sehemu hiyo hiyo, mwanaume wanachukulia ni jambo la kawaida. Kwa hiyo pia anakuzoea. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo jambo. Hivi vishawishi vitamfanya mwanaume akuone mpya kila siku. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau style za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama uko nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713728736. Utapata mafunzo yote pamoja na video za style za mapenzi pamoja na kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa.